Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga atafuatiwa na Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza. Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa nafasi hii ya kuchangia bajeti yetu ya Wizara ya Fedha. Na kama walivyosema wenzangu, na mimi nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya maendeleo katika nchi yetu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, na wazi kabisa ziara zake zinaonyesha utofauti mkubwa sana wa chama tawala kilicho madarakani na vyama vya upinzani. Kwamba anapofika maeneo kuna kero ya maji, basi anawaita mawaziri na viongozi wanatatua kero hizo. Hilo ni jambo jema na ni jambo zuri la kuungwa mkono. Tunaomba sana viongozi wote na watumishi wote wa serikali kuhakikisha wanaenda sambamba na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, namshukuru Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu Mwamba amenisaidia na anaendelea kutusaidia kuhusu barabara yetu ya Ifakara Kidatu ya lami. Barabara ile iko chini ya Wizara ya Fedha. Ameendelea kutusaidia kutatua changamoto na mambo yanaenda vizuri, na Mheshimiwa Waziri uliniahidi kwamba utatembelea barabara ile ya lami ili ukaone ule mkeka unavyopendeza pendeza sasa hivi, maanake wanachora ile mistari ya barabara. Baada ya kusema hayo, niseme kabisa Mheshimiwa Mwigulu, wewe katika kuwasilisha bajeti hatuna mashaka na wewe. Na ni wazi tu kwamba watoza ushuru duniani hawajawahi kupendwa. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaweza wasikupende, lakini kazi yako yenyewe hiyo ya kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ni kazi ambayo kwa vyovyote vile huwezi kupendwa na watu wote. Mtu akitaka kukupima tu kwa kigezo rahisi ni kwamba tulikuwa na malengo ya kukusanya trilioni 41.4. Ukisema trilioni 41.4 ni sawa sawa na 100%. Na mpaka wanawasilisha bajeti yako ya wizara yako hii kwa taarifa za Aprili 23 tumekusanya trilioni 32.4. Ukifanya multiplication equation hapo tutapata karibu ni asilimia 78 mmeweza kukusanya mapato yetu, na maana na bajeti utekelezaji wake ni kama 78%. Tunawapongeza sana, tunawashukuru sana, lakini lazima tuongeze nguvu ya kukusanya mapato. Kwa mfano TRA walipanga kukusanya trilioni 23, lakini mpaka wanawasilisha wamekusanya trilioni 18.8. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba uwekezaji mkubwa unaendelea kufanyika utaongeza mapato katika serikali yetu. Katika bajeti yako nimejaribu kuipitia pitia na mambo mengi mazuri, na kwa haraka haraka basi niseme kwamba swala la kufanya inflation ibaki katika single digit ni jambo zuri. Swala la VAT kuanza kufikiria kadirio la VAT litaanza kuanzia milioni 200 mpaka milioni 500 ni jambo zuri sana. Kuweka kodi na kuongeza kodi katika mashine za kamari ni jambo zuri, lakini haitoshi. Ongezeni kodi katika mashine za kamari ili kudiscourage vijana wetu kushinda katika mambo haya ya kamari, na serikali itaendelea kupata mapato. Umezungumza katika bajeti yako kuna swala la kuboresha adhabu za TRA zisiende moja kwa moja katika mazingira ya kutengeneza rushwa, ni jambo zuri. Tunaomba kuwa na mifumo imara ambayo itawezesha kupunguza mianya ya rushwa. Naunga mkono taarifa yako uliyoandika kwenye bajeti yako kuhusu kuwezesha ofisi ya CAG iende zaidi kwenye kuzuia taratibu kuvunjwa kuliko kwenye kuona makosa na kuyaandika makosa ya serikali. Tunapongeza kuhusu kupunguza riba kutoka 16.5% to 15.5%. Tunaendelea kupongeza kama alivyosema mbunge aliyetangulia kuhusu hiyo bilioni 1 ya vifaa vya walemavu, ni jambo zuri sana. Na Mwalimu Nyerere alishawahi kusema katika taifa hili makundi ya watu yanayopaswa kutegemea watu wengine ni wazee sana, watoto na walemavu. Kwa hiyo jambo hili ni zuri sana kwa walemavu wetu na nchi yetu itapata baraka. Mheshimiwa Waziri, umezungumza mchakato wa mikopo ya 10% ya halmashauri. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kusimamisha mchakato ulivyokuwa awali. Swali letu la msingi ukija kujumuisha hapa, Mheshimiwa Waziri, tusaidie vijana wakina mama huko majimboni na kwenye halmashauri wanasubiri mchakato mpya wa Mheshimiwa Rais alioelekeza kuhusu mikopo ya 10% ya halmashauri utakuja kwa utaratibu gani na utakuja lini? Kwa sababu sasa hivi wamekaa dilema, wanasubiri, na nimeona kwenye hotuba yako umesema kwanza hii jambo hilo litatolewa majibu. Ni vizuri mkaanzisha mapema, kwa sababu kwa mfano Ifakara tulishaanzisha kukopesha watu pikipiki, tumesimamisha zoezi hilo, linaleta manunguniko sana. Kilimo, mwaka jana tuliongeza bajeti ya kilimo kwa kiasi kikubwa sana, bilioni 954. Mwaka huu unaona Waziri Bashe umempa bilioni 970. Ni mapato makubwa. Lakini ushauri katika swala la kilimo, tunashauri safari hii Waziri Bashe na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, watu waishie mbolea sisi wakulima. Mwaka jana nia ilikuwa njema, lakini kwa kweli mbolea ilichelewa kidogo, kuna baadhi ya maeneo ikaleta manunguniko. Tunaomba Wizara ya Kilimo itazame mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro ni ghala la taifa. Mkoa wa Morogoro hata ukipeleka mradi wa umwagiliaji hauna haja ya kuchimba kisima, vyanzo vya maji vipo. Kwa hiyo tunaomba Waziri wa Kilimo atusaidie kuangalia mkoa wa Morogoro ni ghala la taifa, na sisi tunaongoza nchi nzima katika kilimo cha mpunga na miwa ya sukari. Namshukuru Waziri Bashe ametutengenezea kitalu pale Ilovo.
Cha mbegu na za miwa, nafikiri mbegu hizo zitaenda kwa wananchi na wakulima wa mua watapata mbegu nzuri kwa wakati. Tunamwomba waziri wa kilimo, Waziri Bashe, mpunga safari hautakauka vizuri kwa sababu hakuna jua la kutosha. Teknolojia ya kulima kwa mpunga kuanika kwenye majamvi ishapitwa na wakati. Waziri wa fedha, tusaidieni kuingiza mashine hizi kwa rahisi zikakaushe mpunga. Mpunga wa safari hautakauka. Ifakara kuna shida ya jua, tunaomba mashine hizi ziende kwa wakati. Namshukuru sana waziri wa kilimo Bashe, amenipelekea timu ya watu kwa ajili ya kununua, kuanza mchakato wa utaratibu wa kununua mpunga kwa Ifakara pale, utakaosababisha wakulima kuuza mpunga kwa serikali kwa bei nzuri kabla ya walanguzi hawajafika. Lipo tatizo kubwa kwenye kilimo na ushuru. Hapa nataka kusema vizuri Mheshimiwa Spika. Serikali ya awamu ya tano ilikuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa nasisitiza vizuri sana, naomba Mheshimiwa Spika na mawaziri wawili wa kilimo na wa fedha wanisaidie. Kuna kero kubwa sasa hivi sana katika wilaya ya Ulanga, Malinyi, Kilombero, kwa maana ya jimbo la Mlimba, Ifakara, Malinyi na Ulanga, kuhusu tozo ya chini ya tani moja. Serikali ya awamu ya tano na Mheshimiwa Rais Samia akiwa makamu wa rais alizunguka kwenye kampeni akasisitiza tumeondoa tozo ya chini ya tani moja kwa wananchi. Katibu mkuu wa CCM Comrade Chongolo amepita juzi, ameulizwa na wananchi Ifakara, akasema katazo hilo halijaondolewa. Lakini wananchi wanatozwa geti la Idete, wanatozwa geti la Ulanga na mpaka mkaa wanapimiwa kilo. Waziri, semeni jambo hili. Mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili jambo linatia hasira wananchi, meseji zao wanazotuma huku ni hatari kabisa. Tunaomba sana mlisemee jambo hili. Je, limefutwa? Kama limefutwa, twende tamko tumefuta. Chini ya tani moja watu wanatozwa. Zamani wakati wa serikali ya awamu ya tano hakukuwa na mambo ya barua na urasimu. Kwa nini sasa hivi unarudishwa urasimu, wananchi aje na barua, sijui aje na nini? Mbona huko nyuma haikuwepo? Hili jambo linamchafua Mheshimiwa Rais. Na hapa nimelisema kwa kifupi, linachafua kweli kweli Mheshimiwa Spika. Wachukue hatua, waseme wamerudisha ama wamefuta. Lingine nataka kusema kuhusu TASAF. TASAF tumekuja na mradi mzuri sana wa wazee wetu kujishughulisha kwenye barabara za mitaro. Kila siku mbunge ukiamka unakutana na swala la TASAF. TASAF fedha zao pelekeni. Mtu akichimba mtaro anapata shilingi 3,000 kwa siku. Mtu amefanya mitaro mwezi mitatu. Fedha zijaenda, watu wanalaumu, watu wanalalamika. Naomba sana Mheshimiwa Waziri usaidie kupata majibu haya ili nia yako njema ya kuendelea kupunguza kero na tozo kero kwa wananchi iendelee kuwa nzuri zaidi. Mwisho ni kusisitiza kuhusu madeni. Mimi niko kwenye kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba bajeti yako tutaipitisha hapa vizuri kabisa. Tunaomba wakandarasi katika kamati ya miundombinu, tunaona kuna wakandarasi wa ndani na wa nje wanadai na madeni yenye riba. Tunaomba sana myalipe. Kuna kampuni tumekutana nayo Dar es Salaam ya Mtanzania, STM, inajenga mabarabara pale, wakina Mzee Gile Mtanzania hajalipwa. Kuna kampuni tukutana nayo sijui ya Chiko, Sino Hydro, zilipeni makampuni haya ili aweze kufanya kazi vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka kusema kuhusu ukurasa wa 42 alichosema waziri. Jambo la msingi sana Mheshimiwa Waziri amesema anaomba viongozi wote katika nchi hii kuchukua hatua za haraka kuhusu uzembe wa miradi inayoliwa fedha. Watu wasisubiri taarifa CAG, wasisubiri mwenge wala wasisubiri viongozi wakuu. Hili ni jambo tunataka tuliunge mkono Mheshimiwa Spika. Kama tutakuwa tunapeleka mafedha na Mheshimiwa Rais anatafuta mafedha yanaenda kwenye halmashauri, hakuna usimamizi wa kutosha, tunacheka na watu, itakuwa hatari. La kwanza, serikali iendelee kuboresha maslahi ya watumishi, wakuu wa idara na wote wanaodai madeni, iboreshe maslahi ya madiwani, iwape vyanzo vya kutembelea madiwani wakakague miradi, tuwasikilize madiwani wetu wanasemaje. Nasema katika halmashauri ya Ifakara mmeleta mapesa kibao pale, lakini miradi oe hae. Anasema RC, anasema DC, hatuna hata injinia ujenzi. Mama akaleta bilioni 1 ya hospitali ya halmashauri, kuna milioni 500 za kituo cha afya Mbasa, kuna milioni 500 za kituo cha afya Msola Station, madarasa 120. Sisi na wenzetu waliopewa pesa hapaeleweki. Kwa hiyo tutaendelea kusisitiza Mheshimiwa Spika, atakayekasirika akasirike. Nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Conchesta.